Taarifa iliyopo ni kwamba viongozi kutoka mataifa ya Marekani, Korea Kusini na Japani wamefanya mkutano wa pamoja wenye lengo la kuweka mikakati ya kupinga na kukomesha ushirikiano wa kijeshi kati ya Russia na Korea Kaskazini. Uamuzi huo unakuja ikiwa imepita wiki moja tangu bunge la Korea Kaskazini lipitishe mkataba wa ushirikiano wa kijeshi na Russia, huku taarifa zikidai tayari kuna vikosi vya wanajeshi kutoka Korea Kaskazini wametua Russia ili kulisaidia taifa hilo kupigana na Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy. Mkutano wa viongozi wa Marekani, Korea Kusini na Japan umefanyika chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Kibiashara ya Nchi za Asia-Pasific maarufu kama Asia-Pacific Economic Cooperation (APEC) na unatajwa kuwa ulifanyika Lima nchini Peru. Moja ya ajenda zilizojadiliwa ni pamoja na kuondoka Ikulu kwa Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye pia alitumia mkutano huo alioshiriki kwa njia ya mtandao kuwaaga wanachama wa jumuiya hiyo. Pamoja na wanachama hao wa APEC walijadiliana namna ya kushirikiana na Rais mteule Donald Trump, ambaye sera yake na vipaumbele vyake ni kuinua uchumi wa Marekani na sio kusaidia mataifa ya nje. Akizungumzia mkutano huo, Biden ambaye pia aliviambia vyombo vya habari kuwa namnukuu, "Wakati wa kufanya mabadiliko ni sasa," alisema Biden huku akipongeza ushirikiano ambao umekuwepo kati ya Marekani na mataifa hayo. "Hiki kinaweza kuwa kikao changu cha mwisho na nchi hizi tunazoshirikiana, lakini zaidi najisikia vizuri kuwa sehemu ya mchango kwao na kuimarisha ushirikiano ambao ninaamini hautofika kikomo, na hilo ndiyo tumaini na matarajio yangu. Mwisho wa kunukuu, alisema Rais Joe Biden ambaye anatarajiwa kuondoka ikulu ya Marekani Januari 25 mwaka 2025. Hofu kubwa ya kufanyika kwa mkutano huo ni kuhusiana na uwepo wa viashiria vya wazi kuwa huenda mkataba baina ya Russia na Korea Kaskazini ukachochea urutubishwaji wa nyuklia katika mataifa hayo, jambo linalotajwa kuhatarisha usalama wa dunia. Makubaliano hayo yanaenda sambamba na makubaliano ya ulinzi ambayo yameifanya Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi zaidi ya 11,000 katika mipaka ya Russia na Ukraine. Biden alisisitiza Ijumaa kuwa ushirikiano wa Marekani, Japan na Korea Kusini ndiyo njia pekee ya kudhoofisha na kudhibiti kukua kwa ushirikiano wa kijeshi na kiusalama kati ya Russia na Korea Kaskazini. Namnukuu, "Kama ambavyo tunashuhudia vikosi vya kijeshi vya Korea Kaskazini, yani DPRK, vikipelekwa Russia, changamoto ya kiusalama ndani na nje ya nchi wanachama wa jumuiya ya APEC, na pia inatukumbusha wajibu wa ushirikiano wetu, alisema Biden, mwisho wa kunukuu. Kauli ya Biden inaungwa mkono na Waziri Mkuu wa Japani Ishiba Shigeru, ambaye ameendelea kuomba uhusiano sawia kati ya Japani na Marekani, huku akiomba ushirikiano huo ujikite sana katika sekta ya ulinzi na majeshi kwa kuongeza kambi za kijeshi nchini Japani. Mara ya mwisho viongozi wakuu wa mataifa hayo walikutana pamoja Agosti mwaka jana. Wakati huo huo, Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alieleza matarajio yake kuwa viongozi wa mataifa hayo wataendelea kushirikiana na kuonana hususan baada ya Rais Donald Trump kuingia ikulu ya nchini Marekani. Mkutano huo ambao wanachama wengine akiwemo Marekani walishiriki kwa njia ya mtandao ulitoa kauli ya pamoja juu ya mzozo huo na kusema Ukraine ina haki ya kujilinda. Namnukuu, "Japani, Korea Kusini na Marekani zinalaani uamuzi wa viongozi wa Korea Kaskazini na Russia kushirikiana na kuongeza msukumo wa kuendeleza vita dhidi ya Ukraine, ilisema kauli hiyo ya pamoja. Kuendeleza ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Russia, ikiwemo kusaidia na kupeana silaha na makombora ya masafa marefu, ni hatari ukizingatia kwamba Russia ni mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ilisema kauli hiyo. Pamoja na kauli za viongozi hao, kurejea kwa Trump katika ikulu ya Marekani kunaonekana kuwanyima usingizi viongozi wa mataifa mengi duniani, hususan yanayotegemea misaada ya kijeshi na kifedha kutoka nchini Marekani, hususan Ukraine. Kumekuwepo na ongezeko la mapingamizi ya misaada kwenda Ukraine. Mapingamizi hayo yanaibuliwa sana na Baraza la Marekani la Congress la Marekani, hususan wawakilishi kutoka chama cha Republican, chama ambacho anatokea rais mteule Donald Trump. Trump mwenyewe kwa mdomo wake amewahi kusikika zaidi ya mara moja akitamka majukwaani kuwa Kipaumbele chake ni kumaliza mizozo hiyo na sio kufadhili uwepo wa vita katika mataifa hayo, huku akisisitiza kipaumbele chake ni Marekani na si vinginevyo. Baada ya matokeo ya uchaguzi huo wa Marekani uliofanyika Novemba 5 mwaka huu kutangazwa, mshauri wa zamani wa Rais Trump alieleza BBC kuwa rais huyo mteule wa Marekani anaweza kuitoa sadaka Ukraine ili kumaliza mzozo huo na kutoipatia misaada inayohitaji ili kuendelea kupambana na Russia. Namnukuu, "Kama Volodymyr Zelenskyy wa Ukraine atakuja mezani na takwa la kuridhia kumalizika kwa vita hiyo kwa kisingizio cha kurejeshwa eneo la Crimea, atakuwa anaonekana hayuko serious," alisema Brian Lanza ambaye ni mshauri wa zamani wa Rais Donald Trump. Hata hivyo, safu ya uongozi wa rais mteule wa Donald Trump imejitenga na kauli hiyo ya Lanza, huku ikigoma kutamka wazi msimamo wa Trump kuhusiana na namna atakavyomaliza mzozo huo. Vyombo vya habari vya Marekani vinaripoti kuwa uongozi wa sasa wa Marekani chini ya Biden unakimbizana kupeleka misaada kwa Zelenskyy nchini Ukraine ili kuiwezesha kuendeleza mapambano dhidi ya Russia ya Vladimir Putin. Mimi ni kuombe uendelee kusalia na Mwananchi Digital, tunakusogezea updates zote kuhusiana na mzozo huo unaoendelea kati ya Russia na Ukraine. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.